Juzi tulikuwa tumepambanisha wasichana warembo kwenye movie na wewe ulikuwemo pia. Okay. Honestly wewe ni mrembo na najua kuna vishawishi vingi na kadhalika. Kuna ugumu gani wa kuwa msichana mrembo kwenye movie?
Ugumu wa kwanza, kila mtu anaamini kwamba una maisha mazuri. Kwa hiyo kila mtu anahitaji msaada na
Wewe hauoneshi kama una maisha mabaya wewe.
No, inawezekana na maisha ambayo yananitosheleza mimi mwenyewe na familia. Lakini mtu wa nje hawezi kujua kwa sababu watu wanapenda kuona mtu analia shida. Kuna wengine mimi kama mimi sijazoea kulia shida. Mimi naweza nikalala njaa nisikwambie sijala.
Okay.
Nifiche matatizo yangu. So watu wanaamini kwamba sina maisha mazuri, lakini ukweli sisi tuna maisha kama ya kwao, tunakula, tunaishi. Ni hivyo tu, hamna kitu kingine cha ziada. Bado hatujafika kwenye level za wenzetu.
Okay. Kuna kitu gani kipya shabiki wa Batuli ambaye anakufuatilia kwa muda mrefu ategemee?
Kitu kipya ni kwamba nataka kujibrand tofauti na Batuli ambaye mnamjua. Nataka kujibrand kimataifa. Kwa kuanza tu hivi karibuni niko kwenye process za kumaliza mkataba wa kuajiri manager. Manager, naposema manager simaanishi manager tu tunakunywa naye pombe, hapana. By professional kabisa, kila mtu atashangaa kwamba nawezaje kumlipa yule mtu au nawezaje kufanya kitu kama kile.
Na unasema maisha sio mazuri, so unaonesha kama unaweza kuajiri manager mambo sio mabaya.
Unajua Tanzania tumezoea cash, lakini unaweza kufanya biashara without cash. Tuna maelewano.
Okay.
Tufanye hiki, tufanye hiki, nikifika pale utachukua hiki. You never know tomorrow. So kuna watu ambao ukikutana na watu ambao wanaelewa, wachumi, wanajua jinsi maisha yalivyo, kazi na mzunguko mzima wa pesa. Anajua kabisa kweli nikianza A kwenda B, nikiwa manager wa huyu, nikitokea huku kuja hapa nikimbrand hivi, hapa tutamake, atapata, nitapata.
Okay.
So nataka kujibrand Batuli mpya, nataka kuwa mtu ambaye ukizungumzia Tanzania unamzungumzia msanii Batuli.
Okay. Nilisema cha mwisho lakini kuna cha mwisho tena. Na unafikiria kufanya movie ama ukijiona unaota kufanya movie na msanii gani mkubwa wa Nigeria? Tunaona Kanumba alikuwa anajitahidi sana kukutana na Nigeria na wasanii wengine wakubwa. Wewe umesema unatafuta manager, unataka kwenda kimataifa zaidi. Hopefully unafikiria pia kuigiza na mtu mkubwa zaidi yako wewe.
Sitafuti manager, niko kwenye hatua za mwisho za mikataba mimi na manager.
Okay.
So ndoto zangu kwanza, I wanna go back to school. Hakuna kitu kama shule. Ili nifike mbali lazima nisome. Ili nifike mbali lazima niongeze taaluma yangu. Hiyo ndo ndoto yangu namba moja. Namba ya pili ni kufika ambako hata wengine hawajawahi kufika. Nchi za hapa na nje ya nchi hapa. Na hivi karibuni nategemea kufanya project fulani itajumuisha wasanii kama 6-7 kutoka nchi tofauti tofauti na ni mastaa wakubwa.